Jamal Islam TV, television ya Kiislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpendwa mtazamaji, ni kwamba picha unaiona mbele yako ni ndugu yetu Imamu Harerimana Ahmad wa pale Bukeye, akiwa tayari anauguza jino ambapo ndio ilikuwa sababu yeye kumuitika Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yetu hatuko naye duniani kwa masiku kadhaa. Tuliufanya msafara Jamal Islam TV kuelekea pale Bukeye kwenda kuwajulia hali familia ya marehemu, na baada ya kuwasili Bukeye alitupokea Imamu Abdel Karim na kutuongoza moja kwa moja nyumbani kwa marehemu. Wale unaowaona wakiwa pembezoni mwangu wote watoto wa marehemu, ambapo kafaulu kuacha watoto 10 duniani na mama ambaye ni mjane kwa sasa hivi. Wakiwa pembeni yangu watoto wa marehemu Isa, Amina, Hamida, Ahmad, Nasra, Salma, Husna, Adam, Nuraini na mwisho kabisa binti wa miaka 2 ambaye ni Ashura. Marehemu ukitazama nyumba yake ameiacha bado ni projet, haina madirisha na upande mwingine haina milango na mazingira si salama kabisa. Jambo ambalo baada ya kutathmini hali kwa ujumla tumeona zifanyike kazi tatu muhimu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kazi ya kwanza, kuboresha jengo hilo na kuliweka katika mazingira bora, ikiwa ni moja ya kuwafuta machozi familia marehemu na kuwaonyesha watoto katika kuseti mwenye akili yao kuwa mzee kaondoka, lakini alikuwa anao ndugu katika imani. Na jambo la pili ni kuhakikisha kizazi cha marehemu kama alivyokuwa baba yao wote wanaingia shule, shule ikiwa imebeba elimu zote mbili haraka iwezekanavyo pindi tu muda wa shule utapoanza. Na kazi ya tatu ni kazi ya kufuatilia nyumbani kwa marehemu, kwa mjane na watoto ambao bado ni wadogo, kuhakikisha wanakwenda kwenye mazingira salama. Tukiyatenda hayo itakuwa ni moja ya mapenzi ya kuhakikisha kuwa tumemuenzi ndugu yetu Imamu Harerimana Ahmad pale Bukeye. Ametupokea Imamu Abdul Karim na alikuwa anayo haya ya kuongea.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Naam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema za ziada kiongozi wetu, kiongozi wa umma Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Naam, tunamshukuru pia kiongozi wetu, shekhe wetu Sheikh Jamal kuona amefika hapa kwenye pametokea msiba mkubwa, tumemkosa kiongozi wetu wa Waislamu hapa, na alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anajitahidi katika mambo ya dini. Alikuwa ni mtu ambaye anaswalisha Waislamu na anawasomesha ahyanan. Wallahi, tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amhifadhi kwenye ipo na msamee makosa yake na ampanulie kaburi lake, na Mwenyezi Mungu amkinge na adhabu za kaburini na amkinge na moto wa Jahannama. Allahumma amin. Alafu pia tunamshukuru Shekhe kuona ametenga muda wake. Baada ya kusikia habari hizi, tunaona amefika kwenye uwanja, ameangalia kila kitu, amewaona mayatima na akaona hali ya marehemu. Marehemu alikuwa akiishi katika nyumba ya kukodi ya kupanga, akatura katika hii nyumba ile wakati walikuwa anafanya mambo ya kupanua mabarabara, ikabidi ahame yani kwa haraka haraka kabla hajajiandaa, hajakamilisha jengo lake, akawa ameliingia hivi hivi kama mnavyoliona halijakamilika. Tukawa ndo tunalalamika kwa ndugu zake Waislamu ni vipi tunaweza tukapata mfadhili ambaye anaweza akaendeleza hili jengo mpaka likakamilika, familia ikastirika, ikaishi katika makazi ambayo yanastirika. Kwa hiyo namaliza kwa kumshukuru shehe wetu kabisa, Allah mlipe kila la kheri. Amefanya jitihada kubwa mpaka anafika huku vichochoroni. Allah amhifadhi na amulinde na kila mitihani, amulinde na kila matatizo, Na mzawadie pepo inshallah.
Amina.
Wabillahi tawfik. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Nyumba ya marehemu Harerimana Ahmad, Mwenyezi Mungu amuweke pema, alilea Kiislamu. Wengi miongoni mwa wanaye si wageni katika elimu ndogo ndogo ya mwanzo ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama unavyomfuata binti yake mkubwa ambaye tayari anayo majuzu kadhaa amehifadhi ya kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama unavyomsikia.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wama adraka mal qari'ah.
يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش. فأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية، وأما من خفت موازينه فأمه هاوية. وما أدراك ما هي، نار حامية.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Ma wadda'aka rabbuka wama qala.
وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنحر، وأما بنعمة ربك فحدث.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Fala saddaqa wala salla.
ولكن كذب وتولى، ثم ذهب إلى أهله يتمطى. أولى لك فأولى، ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يكن نطفة من مني يمنى، ثم كان علقة فخلق فسوى، ثم كان علقة فخلق فسوى، فجعل منها الزوجين الذكر
فجعل منه الزوجين.
فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
الحمد لله.
Tamati ya msafara wetu, watoto wa marehemu walitushindikiza ikiwa ni msafara wa masikitiko makubwa, na tuliagana nao kwa namna hiyo. Ndugu unayenifuata, kuna haja ya mawasiliano zaidi, usisite kunifuata katika box yangu ili kupata mengi zaidi ya nyumbani kwa marehemu na wapi tuanzie na kipi kifanyike na kazi inakwenda kwa mpangilio upi. Karibu sana, na Mwenyezi Mungu yu tayari kukulipa kila la kheri. Kwa kujitolea zaidi, Lumicash ni hiyo ambayo unaiona, uwekeza mchango wako chochote umejaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala katika namba hiyo, kitatufikia bila shaka na kitafanya kazi zilizotarajiwa kufanyika. Mwenyezi Mungu aweke mchango wako katika sadaka ya kuendelea inayojulikana sadaqatun jaria. Allah amweke ndugu yetu pema, pia ndugu zetu wote waliotangulia kunako haki. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sote ni wa Allah na sote kwa Allah tutarejea. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jamal Islam TV ilo bora. Jamal Islam TV.